Jessica Peter, mume wangu nilikuwa nimetoka, kapigiwa simu kwamba mume wako amechomwa kisu. Nikaja kakuta ameshawaishwa, yaani alipokuwa amechomwa kisu ameshapoteza tayari maisha, ameshapelekwa mochwari. Ndipo nilipopokea kifo chake. Nisikia tu ni kijana mmoja nisiyemjua, simjui kwa jina lake. Chanzo ni mtoto alitumwa dukani, alipotumwa dukani akarudi, chenji ikawa haijakamilika. Kwa kuangalia kwamba chenji haijakamilika, kwamba chenji imekamilika, akamwambia rudi tukaangalie chenji maana haijakamilika. Wakatoka na mtoto. Mtoto akafika barabarani akakuta duka limefungwa. Akatoka kijana mmoja akawa anamuita, akamuita. Babake akawa ameona ile tukio mtoto anavyoitwa, akamwambia kwa nini unamuita mtoto? Akamwambia anataka nimuuzie bangi. Mtoto akaulizwa kwamba unavutaga bangi, akasema mimi sivuti bangi. Akamwambia basi nenda nyumbani mimi nipambane naye. Kidogo watoto wanakaa wanakuja kugongewa kwamba baba amepata matatizo barabarani. Ndio watoto kutoka na majirani wakaenda kukuta mtoto baba yao ameshakata moto. 10,000. Ilikuwa muda wa saa 5 kasoro usiku. Alipimwa unga, alikuwa shilingi 10,000. Alirudisha 8,500. Mume wangu hana ugomvi na mtu yeyote, wala hana ugomvi hata na hao vijana. Tena ni vijana ambao alikuwa anawapenda sana, akipita hapo anamsalimia bro vipi, wanampa kama ni 500 nini hapo, anawapa anapita zao. Lakini sasa sijajua siku kwamba huyo kijana alikuwa na nia gani, kwa sababu alikuwa tu yuko peke yake huyo kijana, na mtoto alimkariri cha kwenye moyo. Kijana ameshakamatwa ndio. Nilikuwa naomba serikali tu nisaidie kushughulikia hili jambo, kwa sababu leo amefanya kwangu, kesho atafanya kwa mwingine. Wasipotoa fundisho kwa mmoja, itakuwa ni endelevu tu, ataona kama tunaua na tunapelekwa ndani tunarudi. Haina haja. Kwa serikali endapo itakapomshirikia na kumfunga kifungo cha maisha, labda inaweza ikasaidia na watusaidie kuwatoa hao vijana hapo, kwa sababu tukiwatuma mchana wanawakamata wananyang'anya watoto hela. Hapana, ni mara nyingi imetokea. Hata hapo chini hapo alichomwa kijana mmoja kisu, na tunasikia yule kijana hakufa, bali yule aliyekuwa amemchoma na ameshatolewa tayari yuko nje. Mwenyekiti ndo kama hivyo wanasema tutashughulikia, tutashughulikia. Sasa hatujui kwamba wanashughulikia kwa njia gani, kwa sababu zingine wanasema balozi akifuatiliwa anasema kwamba hawa vijana sio wabaya. Na kati tunasikia vijana wanakuwa ni wengi hapo, wanakuja vijana wa Ngare Mitedi, wanakuja vijana wa Ngarenaro, wanakutanika hapo. Kwa hiyo hata kama ni wale wa kwetu tuliowazoea, tunaona ni wazuri, lakini washachanganyikana hivyo tayari unakuwa kuna ubaya. Maisha watoto wanne. Kwa miaka 39. Ni mfanyabiashara wa nguo. Hapana, mara nyingi anakuwa yuko sokoni. Mimi naomba tu serikali ishughulikie tu hili jambo, kwa sababu endapo huyo kijana ukisema sasa hivi wanamwachia, lazima watatuzuru sisi familia au mtoto, kwa sababu atasema mtoto amemsingizia. Kwa hiyo anaweza akamzuru hata huyo mtoto mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba hata mtusaidie nyinyi waandishi wa habari namna ya hili swala. Mwenyekiti nilimuona ule usiku, sijamuona tena. Ule usiku wa tukio kutokea.
Asante. Kwa majina ninaitwa Bwana Burhani Kisaka Mbaga, balozi shina namba 15 mtaa wa Mlimani. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu mida kama ya saa 5:30 au 6 kasoro. Ni vijana walikuwa barabarani, walijaribu kupiga simu yangu wakasema simu haipatikani. Lakini uzuri walimpigia kijana wangu anaitwa Maliki Abruhani. Kijana ndo alipoamka kule alikuja akanigongea kwenye dirisha, baba, kuna ugomvi huko huko barabarani, vijana wanakupigia simu hupatikani. Basi mimi niliamka, nikachukua ufunguo wangu, nikafungua mlango wangu wa ndani, nikachukua ufunguo wa geti, nikampa kijana afungua. Basi nikaweza kuchukua tochi yangu, tukaweza kutoka. Kweli baada ya kwenda kwenye tukio, tulikuta bwana amelala chini, akiwa sura yake haionekani vizuri, uso umejaa damu na amelala chini na mguu mmoja amekunja na macho, yani tuseme macho kama vile ina kitu kama hayakonyezi kabisa. Lakini nilipomchunguza kwa kumulika na tochi nikaona pia hahemi.
Nikajua tayari huyu mtu atakuwa ameshakufa. Nilipofika kituoni, bahati nzuri mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni askari wetu wa kata hii ya Murieti. Basi nikamueleza hili jambo. Baada ya kumueleza lile jambo, basi akaniambia tuingie ndani. Tukaingia ndani tukaeleza kwa pamoja. Basi kwa kweli askari walijitahidi kwa muda ule kuchukua makaratasi yao, machela na kuingia kwenye gari kuja kwenye tukio. Tukiwa kwenye tukio waliniuliza kwamba huyu mtu vipi, ulijaribu hata kumsearch? Nikamwambia hapana, mimi sikumsearch kitu chochote. Basi wenyewe waliendelea pale na kumsearch na kumchunguza, wakakuta amechomwa kisu cha sehemu ya kwenye moyo. Basi akabidi pale wamnyoshe vizuri, wakamnyanyua kama kwenye machela, ndio wakamuingiza kwenye gari. Chanzo cha ugomvi mimi siwezi kukisema kwamba ninakijua, kwa sababu chanzo tu wanasema kwamba ni mtoto alikuwa ametumwa unga dukani pamoja na maziwa. Lakini baada ya mtoto kurudi ndani nyumbani alikuwa amerudi na shilingi 8,500. Baba akasema hii chenchi haiko sahihi, twende dukani. Sasa kwenda dukani wakakuta tayari yule Mchaga ameshafunga duka. Baba akamwambia basi mtoto tutarudi kesho. Sasa ile kwamba utarudi kesho, wakawa wanarudi nyumbani, mtoto akawa ametangulia mbele, baba yuko nyuma. Sasa wale vibaka wakawa wamemsemesha yule mtoto, wanamuita. Baba ikabidi arukie amwambie, bwana, mtoto wangu mnamuita usiku huu kuna nini? Wale jamaa akasema mtoto wako tulimuuziaga bangi. Mtoto akabidi aseme jamani, mimi bangi sivutagi wala sijui hata huyo bangi ikoje. Wakaanza kusumbuana sumbuana pale, baba akamwambia mtoto nenda nyumbani. Wakabaki sawa wanasumbuana na yule bwana. Mtoto alipofika huko nyumbani kama dakika 5-6, anakuja kuitwa na majirani kwamba baba ameanguka. Kufika pale baba ndio amechomwa kisu, baba tayari ameshafariki. Hali ya usalama kwa mtaa huko kweli sio nzuri. Kwa sababu hata kipindi cha nyuma kweli sungusungu ilikuwepo, lakini sungusungu ile tuliamua kwanza tuiache kwa sababu viongozi wetu wa juu ambaye ni mwenyekiti hana ushirikiano na sungusungu. Yanatokea mara kwa mara. Maana swala la visu ile hii ni kama mara ya tatu sasa. Huyu kijana anakaa mtaa wa Mlimani. Kweli yanaleta kwa sababu vijana wanatoka sehemu mbalimbali. Unakuta mpaka vijana wa Limited wanakuja wako maeneo haya. Kwa wanaalikana unakuta vijana wanatoka mpaka Tengeru wanakuja wako maeneo haya. Na wanaoletwa wanaowaleta ni vijana hawa. Na sasa hapo wanakuja kwa sababu ni kijiwe cha kuuza bangi, kuuza mirungi, kuuza gongo. Sisi kama balozi tunapopata taarifa kama hizi lazima tusipeleke polisi. Na polisi wenyewe wanapokuja wanakuja kwa gari. Sasa wakati wanapokuja kwa gari, unapoona wale gari lazima wakimbie. Kwa sababu wale vijana wanakuwa na mtandao mkubwa. Unaweza kukuta labda wanakuja labda askari wanakuja labda kukamata hapa Bonsite. Lakini tayari gari imeshaonekana kule nguzo za chuma kwamba gari inakuja huku. Kama kule kuna mtu aliyomweka kule tayari kule anapiga simu huku kwamba bwana hao askari wanakuja. Kwa hiyo akija hapo tayari hawakuti vijana. Kwa kweli serikali mimi naiomba tu kwamba iimarishe masuala ya ulinzi. Kwa kuna doria ya kutosha ili pasiwe panatokea vitu kama hivi. Na hili swala kama mfano kama hivi sasa hivi pia mimi natishiwa. Pia naomba pia serikali pia nayo basi iweze kuniwekea usalama. Hawa waliochukuliwa mtoto wao ambaye yuko kituoni wameshaanza kutoa matisho. Wanasema kwamba utaona kwa nini ulikuja kuchukua mtoto wetu. Mpaka mama amekwenda polisi kutaka kunamshanifungulia jalada kwamba mimi ndio nilikwenda kuchukua mtoto wao kule, akaja akapigwa huku kwamba alikuwa anataka auawe.